Kitutu, Kitutu. Yaani ukiniona mimi huwa unasema asalamu alaikum Ostadhi Jay, inapendeza zaidi.
Asalamu alaikum Ustazi Jay.
Wa alaikum salam. Umeona sasa inavyo sound good kidogo kuliko kutumia hizi shikamo shikamo hizi. Kwanza baba yupo?
Babangu hayupo, ameenda kusali na mamangu ameenda kununulia dawa ya mafua.
Swadakta. Safi. Safi. Kwa upo mwenyewe. Kwa huku ulikuwa unaelekea wapi?
Naenda kwa kina Mwajuma kucheza dama dama dama.
Acha hayo mambo bwana. Afu sikiliza Kitutu, wewe ujue ni mtu mzima, ushakuwa mdada sasa hivi. Afu ni mtoto wa Kiislamu. Hutaki kujifunga hivi kama unacheza ngoma. Mwanamke wa Kiislamu anajistiri. Umeniona mimi nguo nilizovaa? Nimejistiri. Hem jaribu kujistiri kidogo. Sio unafunga funga kanga kama unaenda kubeba kuni bwana. Namna hiyo. Namna hiyo. Safi. Safi. Hapo umenoga. Sasa Kitutu, ujue bwana, wewe sio mtoto kusema labda mtoto sana. Umeona bwana, sasa hivi ushafikia stage ya utu uzima. Umeelewa vizuri hapo? Stage fulani ya utu uzima. Kwa hiyo mimi huku kote wananiita Ostadhi Jay, Ostadhi Jay, si unasikia? Ehe. Yaani kwamba mimi huaga natoa elimu kwa wadada wadada hivi. Sawa, ya Kiislamu lakini. Sawa, umenielewa vizuri? Hivi una simu kweli wewe? Utakuwa na simu wewe?
Simu yangu ninayo, babangu alinipa nikawa nachezea game imezima.
Oho, sasa umesikia nani Kitutu? Mimi nitakupa simu. Nakupa simu kwa ajili ya mawasiliano. Unanielewa vizuri hapo? Nitakuwa na kucheki kwa ajili ya kuelewesha vitu kadhaa kama hivi hujui.
Babangu alinikataza kupewa vitu na watu wengine.
Asalamu alaikum.
Mimi nakupa waalaikum salam.
Alaikum salaam.
Vipi hali shekhe?
Safi wangu.
Ujambo?
Jambo, shikamoo ustazi.
Malabu. Bwana shekhe, tangu natoka kule mimi nakusikia sana maongezi yako shehe wangu.
Ya, nilikuwa namwambia hapa Kitutu kwamba ukishakuwa huyu kashakuwa mkubwa sasa hivi, anaelekea kuwa binti.
Ndio. Ndio.
Ukishakuwa binti wa Kiislamu lazima ujistiri.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana, alikuwa anatembea kichwa wazi, lazima ujistiri, uwe na staha.
Shehe, nisikilize. Tangu natoka pale mimi nakusikiliza.
Bali.
Unaona haya ni mazingira mazuri ya kumnafsi mtu kweli shehe wangu? Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananiambia hivi, mimi nimeshakuwa mkubwa, tuwe karibu, alafu atanipa simu tuwasiliane.
Sasa shehe, ya nini yote hayo? Ya nini shehe kuwasiliana? Alafu wewe isitoshe, juzi si umeambiwa msikitini wewe juzi?
Ndio.
Sio wewe?
Alafu akaniambia tena hivi, eti namwambia, akaniambia eti hivi kama mamangu na babangu hawapo, nikamwambia hawapo, akaniambia swadakta.
Sema akasemaje? Shehe, kwa nini unafanya hivyo?
Haya.
Mbona nafsi yako inakuwa ndogo shehe? Kwa nini unashindwa kukandamiza nafsi yako? Hivi mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani na ili kumi la pili la kuomba msamaha shehe, mbona unazidi kuzidisha madhambi? Utasingizia nini wewe? Mashetani wamefungwa, majini, maibilisi wote wamefungwa. Si nafsi yako mwenyewe una kandamiza nafsi. Itakullah, muogope Mwenyezi Mungu shehe wewe.
Nimekuelewa shehe wangu. Mimi
Hujanielewa, wewe hujanielewa mimi. Hii sio mazingira mazuri ya kufanya hivi. Nafsi yako ikandamize, kandamiza nafsi. Itakullah, muogope Mwenyezi Mungu.
Alafu akaniambia tena eti mimi nimeshakuwa mkubwa, kwa hiyo natakiwa niwe ananipa vishawishi.
Yote ya nini hayo shekhe? Yote ya nini hayo? Sasa nisikilize bwana.
mtoto mtoto.
Nisikilize bwana. Wewe hata utakuta msikitini. Haya utakuta msikitini.
Ustazi akaniambia tena mimi ni mrembo.
Unaona sasa shekhe? Ya nini hayo? Nakwambiaje shekhe, utakuta msikitini.
Shehe wangu.
Haya uliyofanya hapa utakuta msikitini.
Mimi nimekuelewa, lakini nimekuelewa sana.
Hujanielewa. Utakuta msikitini haya.
Shehe, lakini usiwaambie bwana.
Wewe utakuta msikitini hayo mambo.
Babangu na mamangu wakija nawaambia umeniingiza kwenye vishawishi vya kunipenzisha. Unataka kunipenzisha.
Kitutu, ujue wewe sio mtoto. Sio mtoto kabisa. Kuna muda inabidi ukue. Sawa bwana, kuna muda inabidi.
Ustazi anaendelea kunitongoza. Sitaki. Mwezi wa Ramadhani babangu aliniambia nisiwe nasimama na wanaume.